Na mimi nataka nikuulize, tumefikia mwisho wa mwaka huu, umepata nafasi mara ngapi katika mwaka huu kwenda kwenye ushauri? Yaani unakwenda privately kwa ajili ya kwenda kukutana na counselor, mshauri, ama anaweza akawa psychological counselor au akawa spiritual counselor, whatever. Lakini mwaka huu unapoisha umeenda mara ngapi? Takwimu zinaonyesha katika bara ambalo halihangaiki kabisa na ushauri ni bara la Afrika. Lakini mabara mengine, kwanza counselor, kusomea tu ushauri ina nguvu kuliko wanasheria, ina nguvu kuliko maadvocate. Kuna ofisi kabisa za makansela kwa kiwango cha juu nchi zilizoendelea, mabara mengine isipokuwa bara la Afrika. Na hakuna kitu kibaya kama kutembea na msongo wa mawazo kwa mwaka mzima unaisha. Na hakuna mtu ambaye hahitaji ushauri, hayupo huyo mtu. Kila mtu anahitaji ushauri. Tena wale ambao wana maamuzi makubwa na wana akili nyingi ndio wanahitaji ushauri zaidi. Problemu iliyopo, unaweza ukafika mahali pa kuangalia status yako, hali ya kiuchumi ulionayo, influence ya kisiasa, watu wanavyokuheshimu kwenye masuala ya kiroho, labda ni mtumishi wa Mungu mkubwa, na unaona kwamba nani anaweza kunicancel? Ni kwenda kujichoresha. Waswahili wanasema unaenda kujichoresha. Like, au kwa umri wako pia, miaka ulionayo, alafu unakwenda kumuona a very young girl or young boy, mchungaji mdogo. Acha nikuambie, counseling inahitajika. Na ukiangalia Naamani jemedari wa jeshi alishauriwa na binti wa kazi na kukasababisha uponyaji kwenye maisha yake. Lakini nataka nikuambie, wachungaji waliosoma theology na mapadri waliosoma theology wanasoma kitu kinachoitwa pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Na nataka nikuambie hii ni kozi maalum sana kwa kila mchungaji aliyesoma theology. Sasa kama kuna mchungaji amechomoka tu akajiita mchungaji, anajua yeye mwenyewe ametokea wapi. Lakini wale waliopita university wamesoma, mapadri na wachungaji, msiwadharau hata siku moja. Na tena wako masaa yote kanisani, na ndio kazi kubwa kabisa ya kichungaji. Na watu walio wengi wanakaa na padri hapo kanisani, wanakaa na mchungaji hapo kanisani, mpaka wanafia hapo kwa sababu ya kukosa tu ushauri. Kuna mtu mmoja alikaa na Elisha, akatumika na Elisha kwenye madhabahu, akakopa mpaka akafa na deni kwa sababu alikosa ushauri. Lakini mke wake alikuja kwenye ushauri kwenye madhabahu ile ile siku moja tu, akapokea ushauri wa chupa ya mafuta, akaenda akalipa deni na deni lake likaisha. Counseling. Nataka nikuhakikishie, hii ni huduma inayohitajika sana sana, wala sio kidogo. Na unaweza ukaniambia pengine kulingana na status yako hauhitaji, lakini nilishasema tena na hata leo niseme tena, even God himself alihitaji ushauri. Even Mungu mwenyewe alihitaji ushauri. Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 12, wa 13, wa 15 na kuendelea. Hebu naomba uniakie kitabu cha Hesabu 14 nikuonyeshe tu ya kwamba Mungu aliwahi kushauriwa. Na ukiona Israeli leo kwenye ramani ya uso wa dunia, ukaona pia utimilifu wa hii Biblia, ni ushauri wa Musa, alimshauri Mungu. Kitabu cha Hesabu 14:12, Biblia inasema hivi: Mungu alikasirika akasema, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku.
Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili yao amewaua nyikani. Ushauri wa Musa ni kwa basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa yake, hata mfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa uovu baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Ushauri wa Musa, na kusihi usamehe uovu wa watu wako hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. 20 Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako ilivyokuwa. 21 Lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia nzima hii itakavyojawa na utukufu wa Bwana, na kuendelea. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, Musa alimshauri Mungu, akamwambia ukiwaua hawa watu hapa jangwani, kwanza dunia nzima watasema ulikuwa unawatapeli, ulikuwa mtu wa bla bla, ulikuwa huna strategy, hukuwa na mipango ambayo ulikuwa unafikiri kwamba utawafikisha hawa watu mahali ambako ni Mungu usiye na destiny, kwa maana nyingine. Lakini pia mataifa yote yataona kama uliwaleta waulie jangwani na umeshindwa. Na Mungu akasikia neno la Musa. Na kwenye quotation nyingine, kwenye mstari mwingine wa Biblia, Musa akamwambia Mungu, achilia mbali huu uovu uliokusudia kuwatendea watu hao. Achana na uovu huu ambao umekusudia kuwatendea watu hao. Ndio Israeli unayoiona leo, alafu ndio Biblia unayoiona leo. Hii Biblia isingetimia na programu hiyo ya wokovu na Mungu kujitambulisha duniani isingetimia kama Musa akusimama akamshauri Mungu. Na Mungu akasema akafanya sawasawa na neno la Musa. Sasa can you imagine level ya Musa na Mungu? Ndio hapo napokuambia ukienda kwenye counseling usiende na hisia ya kuangalia ni nani anaye ni counseling. Nazungumza juu ya nimekwama magari, ninataka kununua semi-trailer 200 na ninaenda kwa mchungaji au padri ambaye anaendesha pikipiki. Sasa wewe unafikiri level ya Mungu na Musa inalingana? Can you imagine? Yaani unafikiri level ya Musa na Mungu inalingana? Level ya Naamani na house girl inalingana? Hailingani. Lakini counseling it is needed. Musa akamshauri Mungu na Mungu akasikia ule ushauri, na ndio taifa la Israeli lipo, na ndio maana kanisa leo lipo, kwa sababu utimilifu wa Israeli ni utimilifu ambao umelizaa kanisa. Na kama leo tunaadhimisha miaka 200 na miaka 2024 ya maadhimisho ya Christmas, na kama leo tunaadhimisha Christmas, ni counseling ya Musa. Ni Musa alimfanyia Mungu counseling, alimshauri na Mungu akasikia ule ushauri wa Musa. Mwanadamu alimshauri Mungu. Sasa level ya Musa na Mungu vinatofautiana kama kifo na usingizi. Ni kama wewe ambavyo unafahamu una influence kubwa kisiasa, una jina kubwa hapa duniani, ni tajiri, ni bilionea, ni profesa msomi, na unaona ya kwamba watu wote kabisa hakuna mwenye level ya kuweza kukusaidia kwenye kushauri. Nataka nikuambie unapotea, na siku si nyingi utafikia mahali pabaya sana. Swali langu la msingi, mwaka huu umeenda mara ngapi kwenye counseling office ukakaa pale kwa ushauri? Na ni hatari zaidi kwa wale wanaofikiri, wale wenye influence, wale ambao wana akili na kwa kweli hawapati nafasi ya ushauri. Utaamua mambo mengine kwa hasira na utafika mahali ambako utafanya maamuzi ambayo hayatakuwa yana hatima. Nimekuombea na ninakuombea. Basi siku zimebakia chache, lakini naomba mwaka wa 2025, mwaka wa jubilei, ujitahidi upate nafasi kila mara. Wengine wana attendance kabisa, kila baada ya miezi miwili anaenda kwenye counseling, kila baada ya mwezi anakwenda kwenye counseling, ya kuzungumza na kusikilizwa. Na Biblia inasema yamtokayo mtu yameujaza moyo wake, na kama hausikilizwi, nothing done.
Mimi nakumbuka tulikuwa na juma la The Big September hapa, na tulikuwa tunafanya mwezi wa 9 wote unakuwa na counseling. Tulikuwa tunaweka counseling rooms hapa mbalimbali. Tulikuwa tunachukua wachungaji ndani na nje ya diocese kama zaidi ya wachungaji 40 mpaka 50. Nakumbuka mara ya mwisho tulisikiliza watu zaidi ya walifika zaidi ya watu 17,000 tulipokuwa tunamalizia hiyo program mara ya mwisho. Na miongoni mwa wale watu ambao walikuja, wengi walikuja hapa na kamba za kujinyonga, wengine tindikali, wengine sumu za kujiua, wengine alikuwa na kisu anataka kumuua mume wake, anamvizia tu akilala anamchoma. Na ametembea na hicho kisu karibu miezi 3. Afya leo ya akili, misongo ya mawazo tunayokutana nayo, chuki ya binadamu iliyoongezeka duniani. Ndugu ambaye amezaliwa naye tumbo moja ana chuki vibaya mno kuliko unavyofikiri. Kwenye ofisi, machuki ya watu, maroho mbaya, mavisasi, mitego, hila, yote anakushambulia mwaka mzima na una resist. Wewe ni nani? Unawezaje kubakia kwenye afya yako ya akili? Bado unafanya responsibility zako za kawaida. Changamoto ambazo tunazo, wale wanaokuchukia tu ofisini, ukibandua mguu huu, ukiamka wewe, wao wamepanga hiki. Ukimaliza, ukisovu hili, wao wamepanga hiki. Ukisovu hiki, hawa wamepanga hiki. Nataka nikuambie, huwezi kusurvive kiukweli. Na hata kama umesurvive mpaka leo, ninashangaa imekuwaje. Lakini kama umesurvive kwa kuvumilia, umegenerate magonjwa yasiyoambukiza. Unaweza ukagenerate magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya ukichaa, magonjwa ya kuumwa na viungo, uti wa mgongo, sijui nyonga, sijui na muscles kukaza, lakini pia kukosa usingizi, na hatimaye tunakuingiza kwenye grupu ya watu wenye tatizo la afya ya akili. Lakini pia magonjwa yasiyoambukiza, kufeli figo, sijui makansa, haya ni matokeo ya watu ambao kwa muda mrefu ametembea kwenye dhiki ambayo hakwenda kwenye counseling kabisa. Hukwenda kwenye counseling. Unavuka tu unasema Bwana amenivusha, lakini no, you must talk. Unahitaji kupata mtu unayemwamini uzungumze naye, lakini professional, mwenye viapo, mwenye nadhiri. Usiongee jambo lako la ndani kwa mtu yoyote. Nasema hivyo kwa kumaanisha, kwa sababu ni vigumu sana pia kwenda kuongea kwenye fellowship alafu kashangaa mwenyekiti wa fellowship naye akaamka hapo ni ushuhuda. Wapendwa, naomba nitoe ushuhuda, naomba nitoe ushuhuda mbele za watu. Utapasukia hapo hapo na utakufa. Kwa hiyo lazima upate nafasi ya kujua ni nani unaenda kuzungumza naye wapi, na ambaye ana nadhiri. Wachungaji, mapadri wana nadhiri na viapo vya kutunza siri za watu, even death. Hatuwezi kusema jambo ambalo mtu amekuja kuzungumza kwenye counseling. Kwani naomba sana tunapomalizia mwaka huu upate nafasi ya kujua ni wapi ambako unakwenda na ujue ni nani ambaye unaweza kukutana naye. Na mtu mmoja akaenda kwenye mahuduma haya yanayoinuka inuka huko mitaani. Mtu alikuwa na genge lake la nyanya, akafeli kwenye genge, akaenda akaanzisha huduma. Sasa watu wanakwenda pale kwa counseling. Na ni mama ameenda kwenye shauri la ndoa. Alipofika akamwambia, mume wako ananitesa, anafanya hivi. Mama anaelezea. Mwisho yule mtumishi akamwambia, sasa achana na mume wako, acha mimi na wewe tuanze maisha. Maana si masuala ya tiba, sijui mume wako afanya nini afanya nini anakusumbua. Acha sisi tuendelee na maisha. Maisha ni haya haya, hamna mengine kwenye friji. Yaani tena wakaanza mahusiano hapo hapo, wakachumbiana. Wameanza mahusiano. Sasa yule dada akaangalia, akaona sio. Akaja ofisini kwangu akaniambia, hivi mchungaji, mnatofautianaje? Nikamwambia, kuna waliosoma, kuna walioamkia kwenye genge la nyanya wakaenda kuanzisha huduma zao huko. Lakini na wana nadhiri wengine, wana viapo, kila mmoja lazima ujue pia unaenda wapi. Wengine wameenda mahali pasipo sahihi na wakafanyiwa vituko vibaya. Watu wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, watu wamefanyiwa, wameibiwa, watu wameambiwa leta viwanja, leta nyumba, leta hati, leta hiki, leta. Unaenda na tatizo, unaambia tanguliza sadaka kwanza. Yaani una shida, alafu mtu anakuambia leta sadaka kwanza. How? Na wengine mpaka serikali inaingilia. Kuna yule jamaa ambaye aliondolewa hapa kumuona ilikuwa sio ni milioni ngapi. Mpaka serikali ya Tanzania haina dini, lakini inaingilia matapeli wanaokuja hapa kuchukua fedha kwenye mikono ya watu. Ukitaka kumuona mtumishi lipa kiasi fulani. Si alikuwa Mkongo hapa Akafika kwao Kongo akatukana, akasema Watanzania mmenipa hela za bure najenga kwetu. Akatukana kwenye mitandao. Majangili, majambazi. Ni lazima uelewe ya kwamba kwa kweli unahitaji sana ni wapi unaenda, ni wapi unafika. Na sio kwenda ukafanywa counseling ukamaliza ukapewa mafuta, ukapewa chupa ya maji. Counseling inaungana na psychology na unamsikiliza mtu, ni profession, ni uwezo ambao wa theolojia, wachungaji na mapadri wanasoma, wanaweza kujua namna gani ya kufanya counseling. Sio hisia, sio mafunuo, sio unabii. Unaenda kwenye counseling unaambiwa shida yako ni mama yako amekuroga. Hata mimi mchungaji mwenye kiapo, hata nikijua mama yako amekuroga, I can't talk. Siwezi kukuambia kwa sababu naleta shida kwenye familia. Nitapambana na hiyo shida, kama ni pepo, kama ni uchawi utoke, lakini wewe na mama yako mbaki kuwa mtoto na mama yake. Siwezi kwenda kutupa sumu kwenye familia, umerogwa na huyu, umerogwa na huyu, umerogwa na huyu. Hii sio. Tunachotafuta ni amani kwenye familia. Kuna mmoja alienda akasema mama ni mjane, amemlea mtoto wake kwa shida. Ameenda kwenye counseling, kwenye maombi haya ya deliverance, akaambiwa mama yako amekuroga. Mama hajui hata uchawi. Mtoto akabeba rungu akaenda akampiga mama yake. Sasa mama akalia na kuvua nguo. Anaambia unanipiga. Kwa mateso yakaongezeka mara ngapi? Nikajiuliza, anasema nimeambiwa na watumishi wa Mungu. Hivi kweli huyo mtumishi unayekwenda kuambia habari ya mama karoga mwanawe, mtoto karogwa, yaani vituko vya ajabu. Hata ningeongea mpaka kesho haiwezi kuisha, lakini hapa tulipofikia ni mahali ambako hata huyo mwenyewe anayesimama kuambia watu huyu amerogwa na huyu amerogwa na huyu, ukiangalia kwa haraka naye anahitaji counseling. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kuona umuhimu wa kutumia huduma ya ushauri na utunzaji. Tumsifu Yesu Kristo.